One of the best.
Katika siku ya tano ya kupokea hoja za Wakenya na makundi mbalimbali mbele ya kamati ya mazungumzo ya uwiano kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja Alhamisi.
We are where we are.
Wakifika mbele ya kamati hiyo, waliokuwa makamishna wanne wa IEBC almaarufu Cherera 4 wameeleza kuwa hawakuacha kazi zao kutokana na matakwa yao wenyewe baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Aliyekuwa naibu mwenyekiti Juliana Cherera, makamishna wa zamani Francis Wanderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit wamesema walilazimika kujiuzulu baada ya kutilia shaka mchakato mzima uliopelekea kutangazwa kwa matokeo ya urais.
4C is the result. Now looking at the document, and we asked, Mr. Chairman, how do I know?
Akiwa mbele ya kamati hiyo, Wanderi amesema licha ya makamishna wote kuhitajika kutia sahihi fomu 34C iliyokuwa na matokeo ya urais kutoka maeneo bunge yote, makamishna hao hawakupokezwa fomu hiyo, suala lililotia doa matokeo ya mwisho.
Tallying and the tabulation of the results is the role of the commissioners. And here, when I talk about the commission, I'll be talking about the commissioners. The secretariat is separate.
Wanne hao walikataa matokeo ya urais yaliyotangazwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati mnamo Agosti 15 mwaka jana, wakidai ujumlishaji wa mwisho wa matokeo ulikumbwa na hitilafu na dosari. Kupitia kwa njia ya mtandao, Masit ameeleza kuwa hadi kufikia sasa hawana ufahamu kuhusu ni nani aliibuka mshindi wa uchaguzi wa urais baada ya kudinda kukubaliana na Chebukati na kuondoka jumba la mikutano la Bomas.
The statements that were being issued were not commission statements. The chairman did them alone.
Kwa mujibu wa sheria, makamishna hao wanadai walipaswa kuthibitisha na kuhesabu kwa pamoja kura zilizokuwa zikiingia Bomas kutoka maeneo bunge, ila mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aliwazuia kufanya hesabu za mwisho. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, tusalie kwenye taarifa ambayo inashabiana na hiyo. Aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC.